Kura ili twende tukapige kura kwa wingi. Na tukipiga kura kwa wingi, maana yake ni kwamba kiongozi atakayepatikana atakuwa ametokana na nguvu ya umma, amechaguliwa na wananchi wenyewe, si ndio? Na safari hii hakuna mtu kupita bila kupingwa. Yaani safari hii hakuna mtu anasema na mimi nimepita bila kupingwa. Hakuna kupita bila kupingwa. Safari hii ni lazima tukupigie kura, hata kama utakosa wagombea, maana yake tutakupigia kura ya ndio ama hapana. Kwa hiyo mwenyekiti, ujipange. Kama ulikuwa na nani unataka kwamba upite bila kupingwa, hamna. Ikifika muda ushafika sasa hivi tumepuliza kipenga, chama kikipuliza kipenga, watu wanachukua fomu, naanza kupambana. Kama hawatajitokeza, ni lazima wanachama sisi sasa tuje kwa upya tukupigie kura ya hapana na ndio. Hapana zikiwa nyingi, uchaguzi unakwisha tu. Ukitoboa kwenye ndio, maana yake wewe sasa ni unakuwa ni kiongozi unaotokana na mioyo ya nini? Ya watu. Kwa hiyo twende tukachague viongozi kuanzia wenye viti wetu wa vitongoji wanaweza kusimama wakatusemea. Twende tukachague viongozi waadilifu, si ndio jamani? Twende tukachague viongozi wanyenyekevu na wazalendo, viongozi watakaokuwa na uchu wa kuzungumza na wananchi wao mara kwa mara. Leo hapa mtaona tukisema wangapi hapa mwenyekiti wa kijiji hajafanya kikao, watu mtamshambulia mwenyekiti wa kijiji, hey, hajaitisha kikao, hajasoma mapato na matumizi. Wengine mnaweza mkasema hivyo, si ndio? Lakini tunajisahau tuna wenyeviti wa vitongoji ambao na wao wamechaguliwa. Hebu tuwaulize, kuna wenyeviti wa vitongoji wangapi ambao wapunge mikono? Maana yake umetunyima haki ya wananchi wako kwenye kitongoji hicho ya kutusikiliza kero zetu, na umemrushia mzigo wote mwenyekiti wa kijiji. Kwa hiyo tunahitaji sasa wenye viti wangu wa vitongoji, kwa sababu nyinyi ni wachaguliwa pia, si ndio? Muwe mnafanya vikao, mikutano ya hadhara kwenye vitongoji vyenu, mwasikilize wananchi kero zao, kuibua maendeleo kwenye kitongoji hicho. Kitongoji unakuta kina changamoto ya umeme, kina changamoto ya maji, si ndio? Sasa kitongoji hicho, maana yake wewe ambao wamekuamini kuwa kwenye kitongoji hicho, ni umuhimu sasa wewe kuwapambania kwenda kwenye ODC, kwa sababu weka changamoto za watu wako kwenye kitongoji chako, kwenye kijiji. Mwenyekiti wa kijiji naye anasikiliza, anabeba maoni yake yote, ni mjumbe wa ODC. Wanapoenda kule ODC wanakaa na mheshimiwa diwani, naye anapeleka changamoto zake kwa uwezo wao, si ndio? Na kiongozi anayechaguliwa usiwe mbabe. Sisi ndio nyinyi hapa ndio mabosi. Wewe unaweza kutoka hapo kanitukana, mimi nakubali, nitafanyaje? Alema watu wako chako wewe, aleo unaenda wale tu jambo. Sawa. Samiage baba. Sina baba. Mwenyekiti kakaa hapo, yani yeye ndio anataka aongee yeye. Aleo bebe bebe salama, salama. Ali mwenye kimu mwenye. Uongozi hauko hivyo. Tumeelewana? Tulikuwa tuna uwezo wote wenye vitu wa vijiji hawa. Yaani sisi wananchi wote wa kijiji hiki wote tulikuwa tuna uwezo wa sisi kujadili wenyewe au kwenda kwenye kata kule kwenda kujadili maendeleo. Lakini ka ofisi ka mtendaji wa kata ni kadogo, hakawezi kuingiza wananchi wote. Tukasema hem, kijiji cha Buchambaga chagueni, sawa, mwakilishi huyu atakayekuja kuwawakilisha. Sasa mwakilishi anaenda kuwakilisha au waache watu wangu wanaojua, waache nitamalizana. Yaani ameshajipa na watu wake kwamba yani nyinyi sasa wote mko mfukoni, nyinyi watu wake. Haiwezekani, sisi tuna familia zetu. Tunakuaje wewe watu wako tena wewe sisi tuna familia zetu. Wewe ndio mtu wetu tumekutuma. Lakini sio sisi sasa uvae ule umwinyi kwamba watu wangu hao waache. Hao achana nao, mimi nawajua. Wewe unatujua kivipi? Mimi na mke wangu na familia na watoto. Sawa jamani? Kwa hiyo kiongozi tukaenda kuchagua awe na sifa hiyo ya unyenyekevu. Na hata chama ukisoma zile ahadi za wanachama zile, ndio ziko pale kwenye katiba yetu ya CCM. Inasema kabisa binadamu wote ni ndugu, sawa? Binadamu wote tuko sawa. Sawa, sitatumia cheo changu kwa ajili ya manufaa yangu mimi mwenyewe. Nitakuwa mwadilifu.